Homa Bay.
Kutoka Homa Bay tuelekee kaunti nambari 30 ambapo licha ya kufahamishwa visa vya mauaji na utovu wa kiusalama katika kijiji cha Mukutani huko Baringo Kusini kinajivunia sura mpya. Sasa wakazi wa eneo hilo wana matumaini kuhusu hali ya usalama huku shughuli za kilimo zikirejelea kama kawaida.
Taswira ya Mukutani inaanza kuandikwa upya. Si tena hadithi ya hofu pekee, ila ni ya ustawi. Mavuno sasa ni ya kutosha, sio tu kwa familia zao, bali pia kwa kupeleka sokoni.
Na tumepoteza watu zaidi ya 474, ikiwa ni watoto wa shule, ikiwa ni wamama, ikiwa ni wazee, ikiwa ni vijana, sasa kwa wingi wanaume. So ilibidi watu wahame kwao na wakawacha hiyo location tatu, au wenyewe wakakuja kulisha ile ng'ombe ama mbuzi ambao walikuwa wametuchukulia na wakaishi hapo. Tuliwacha mashule, tuliwacha trading center, tukawacha makanisa, tukawacha mahospitali, kwa sababu sasa uhai ni muhimu sana. Kwa sababu tumerudi nyumbani, hatupendi kupewa msaada na kutegemea watu. Hao watu ni watu wenye wanaye bidii sana, na kwa sababu wamerudi juzi juzi kwa mashamba yao, na tumekubaliana kwamba tuishi kwa amani, na kwa sababu tunawachana na mambo hii ya uwizi, sasa tunaenda laini ya kupatilisha maisha, sio mambo ya mifuko tena. Tunataka tuingie mambo ya ukulima.
Wakazi sasa wana hamu ya kulima zaidi ili kuzoa mapato kutoka kwa ardhi hii yenye rutuba. Kilimo ndiyo nguzo kuu ya mshikamano wao baada ya kuanzisha mpango unaofaidi jamii zote za eneo hilo.
Hizi jamii tatu, Pokot, Tugen na Ilchamus, kwa saizi wameingilia ukulima kabisa. Kwa saizi ukikuta kama jamii ya Ilchamus wanalima nyanya kabisa. Na sisi upande wa Tugen bado tunang'ang'ana, tunaanza na mahindi na vitu zingine zinafuata. Pamoja na jamii ya Pokot, unajua walikuwa wamefuata mifugo sana, lakini saizi wameona umuhimu wa kuwa kwanza na chakula ya matumizi nyumbani. Na kwa saizi pia wamegundua kwamba matumizi ya chakula hii ya kununua kila wakati, kuuza mifugo na kununua chakula, kumbe watu wanaweza lima na wapate nini? Chakula.
Toka kijiji kilichojulikana kwa kimya cha hofu, maafa na nyumba zilizoteketezwa, Mukutani leo inasimama kama mfano wa uthabiti. Kijiji cha majonzi sasa kinageuka kuwa bonde la amani na matumaini mapya. Abdi Samed Mahmud, Runinga ya Citizen.